Na barabara kabisa, ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye sehemu nyingine hii ya Citizen Extra, ikiwa ni awamu ya Kiswahili, ikiwa ni adhuhuri nyingine tena njema teule na tulivu ya Jumanne. Nahodha wako ni mie Salim Swaleh. Kwa muda wa takriban saa 3 mtawalia mmekuwa naye Waihiga Mwaura ambaye amekupeleka katika matukio mbalimbali humu nchini, kubwa zaidi likiwa ni swala la usajili wa wanafunzi ambao wanajiunga na kidato cha kwanza. Citizen Extra awamu ya Kiswahili itakuwa inaendeleza mjadala huo, tutakuwa tunafuatilia kwa karibu kuona wanafunzi wanapitia changamoto zipi pamoja na wazazi katika kujaribu kuingia katika siku ya kwanza ya masomo ya sekondari. Tutakuwa na waandishi wetu Nicky Gitonga atakuwa anafuatilia swala hilo akiwa katika kaunti ya Kwale. Asha Bekidusa atakuwa anafuatilia jinsi wanafunzi wanavyosajiliwa katika kidato cha kwanza katika kaunti jirani ya Mombasa, na waandishi wetu wengine mbalimbali wakiwa wanafuatilia kadhia hiyo na mambo mengine. Kumbuka mtazamaji, pia tutakuwa tunakuletea swala zima la mjadala wa unga. Kumbuka hapo jana Citizen Nipashe pamoja na taarifa zetu za Kiingereza tulizungumzia kuhusu kumalizika kwa unga wa bei nafuu, na sasa ugali unaonekana kuwa ghali. Mwandishi wetu Wanyama atakuwa anazungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Uasin Gishu. Lakini hapa studioni, mtazamaji, tutakuwa na gumzo na wataalamu mbalimbali na mwanasiasa ndani ya studio Mheshimiwa Lenny Kivuti, si mgeni katika televisheni za Citizen na vile vile katika swala zima la siasa. Alikuwa ni seneta katika kaunti ya Embu, lakini pia akawania ugavana katika kaunti hiyo hiyo. Atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na mtazamo wake kuhusu siasa za kitaifa, gumzo la baraza la mawaziri. Lakini pia hapa studioni naye Dr. Hezron Mogambi, mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi na vile vile mchambuzi. Atakuwa anagusia swala zima la elimu na jinsi wanafunzi wanavyojiunga na kidato cha kwanza na mambo mengine zaidi. Kwanza kabisa tuende katika kaunti ya Kwale ambapo Nicky Gitonga amekuwa tangu asubuhi akifuatilia swala hilo la wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza. Niki, labda kwa mukhtasari sana, uko wapi na nini kinaendelea kwa sasa?
Asante sana Salim Swaleh na kupata moja kwa moja kutoka shule ya upili ya kitaifa ya Kwale, ambapo ikiwa mojawapo ya shule mbili za kitaifa katika kaunti hii ya Kwale. Kaunti ya Kwale tuko na shule mbili za kitaifa, ile ya wasichana ya Matuga na hii. Na tangu majira ya asubuhi nimekuwa mahala hapa ili kuona kwamba tukipata zile tukiona wanafunzi wakiingia moja hadi mwingine. Na kwa sasa tangu asubuhi tulipokuwa hapa, sasa hii kadri muda unavyoendelea kusonga mbele, wanafunzi wameanza kuingia mmoja hadi mwingine. Na kwa sasa najiunga moja kwa moja na mwalimu katika mojawapo mwalimu katika shule hii ya Kwale High, atueleze je, idadi ya wanafunzi ambayo imefika hadi kufikia sasa ni wangapi? Pengine kwa kifupi uanze kwa majina na utueleze ni wanafunzi wangapi ambao wamefika.
Kwa majina anaitwa Suleiman Mohamed Mwakwina. Kufikia sasa wanafunzi 7 wamepitia zile taratibu za usajili kamili, lakini kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanasubiri hizo taratibu za usajili. Karibu wanafunzi 11 tayari wamefika. Kwa hivyo kwa ujumla tuko na wanafunzi 19 ambao washawasili tayari.
Na pengine ni wanafunzi wangapi kwa jumla ambao shule hii ya kitaifa ya Kwale inatarajia kuwasajili kujiunga na kidato cha kwanza?
Tunatarajia kusajili zaidi ya wanafunzi 250. Naam.
Asante sana. Okay, kabla hatujarudi studioni, niko na baadhi ya wazazi ambao tutaongea na mmoja wa wazazi atueleze, je, anajisikiaje vile ameleta mtoto wake katika shule. Utaanza kwa majina.
Kwa majina Pastor Josephat Mololo kutoka Lungalunga, Kwale County. Ninashukuru kwa sababu nimeleta mtoto.
Nitalazimika kukatiza kidogo, manake tunaarifiwa kwamba kuna kikao kinachoendelea bungeni kwa sasa. Seneta wa Baringo Gideon Moi anazungumza, labda tupate kusikia kutoka bungeni kisha tutarudi kwako Niki baadaye.
To the committee, and I look forward tremendously to working with them in order for us to carry out our duties. Thank you.
What would be your first priorities as you take up this position?
I think it's to, first and foremost, we are going to look at what was there before. We do know that we've got a cyber crime bill on the table, so we want to fast track that. We'd like to do some more audits of some of the technologies which are presently being used. We want to look at the issues of why the infrastructure is not reaching our people, why in certain areas our people are not benefiting from ICT. So those are the issues first I think we will try to hit. And before that, of course, some of us will need familiarization on that.
Last time we checked,
Okay, I've been in the Energy Committee since the 8th Parliament, I think, right? And with transport, so I've chaired it all along till 2017. So maybe it's change sometimes is not bad, yes, and bring in those things and facets which I learned while I was chairing the other committees into the ICT. ICT is dynamic. I think people have not, they underestimate what ICT is and what ICT does to our everyday lives, and how ICT can help us in our everyday lives and make it easier, make it more simpler and faster. And ICT makes us to have the competitive advantage with the rest of the world, and especially in here in the sub-Saharan Africa. We want to be the hub, which I think we're all setting out to be the hub of all technology in Africa now. We're not only talking about sub-Saharan. So that's what I think we'll be looking at, and hopefully with my team we'll be seeing to bring forward.
Chairman, when you say that things some things not bad, have been reported that politics played role for you to land this ICT from energy. Found that there were some politics, and also I would like if you can comment on this 2022 politics in the formation of the cabinet as at now.
No.
Are you playing a role in this formation of the cabinet?
No, I'm not. I was elected to be the Senator of Baringo, and I hope I'm doing my job as a Senator of Baringo. There are others who are elected to do that task. So everybody does their work. Was politics involved? None. None whatsoever. And if there were, I will not be standing here. Yes, so I'm taking this role with commitment and energy, which I feel it deserves.
No further cabinet position?
Yes. Sorry? Have I? You're offering me one? No, I've not been offered one. And if I was offered one, I cannot take it. I've got a role to serve my people. And I have a commitment that God willing, I can, if God gives me the time, to serve them with all my dedication these 5 years that they've given me the mandate.
Are you having a hand in the cabinet formation because the reported things in
No, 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 no. As I said, I'm playing no role whatsoever. I'm like you. I wake up and read and hear. So no, I'm not playing any role whatsoever in that. Thank you very much, gentlemen. God bless you.
Na mtazamaji, huyo ni seneta wa Baringo Gideon Moi akizungumza na waandishi wa habari nje ya majengo ya bunge. Gideon amezungumzia masuala mazito ambayo yalikuwa yanawakanganya wengi. Kulikuwa na fununu katika mitandao ya kijamii na katika mabaraza mbalimbali kwamba amependekezwa kuwa waziri katika serikali, lakini mwenyewe ameweka bayana kwamba yeye ni seneta wa Baringo na amechaguliwa kufanya kazi hiyo, na hata akipewa kiti katika baraza la mawaziri hatochukua. Mheshimiwa Lenny Kivuti, kama mwanasiasa, kumekuwa na wasiwasi kwamba pengine Gideon angekuja kwenye cabinet na labda hilo lingeleta joto kati ya Rais Kenyatta na naibu wake. Sasa mambo yamewekwa wazi.
Lakini unajua hiyo makinio mambo ya kwa kizungu, speculation. Kuna speculation nyingi hapa Kenya. Kila Mkenya hata akiamka anafikiri anajua State House inaendeshwa namna gani, na hatujaenda huko. So kuna maneno ambayo yameongewa na yataongewa na sio ya ukweli. Ni vizuri kama Gideon amesema yeye amechaguliwa kuwa seneta wa Baringo.
Chaguliwa.
Kwa hivyo hiyo story sasa ya cabinet hiyo sasa imezama, sivyo?
Na kuna wengi ambao wamezungumzia swala zima la cabinet na kwamba kuna mvutano ndani ya Ikulu kati ya Rais Kenyatta na naibu wake. Wewe ukiwa mwanasiasa na unawajua viongozi hawa wawili vizuri, unahisi kwamba kuna ukweli wowote kwenye madai haya?
Sioni. Kusema ukweli, hata ukiangalia wale wameteuliwa kwa sasa, si wengine ni marafiki wa Pande zote mbili. Kwa hivyo huwezi kufikiria ati kuna mfurugano, kuna any problem katika leadership, kwa sababu the only difference, ile tofauti iko saa hii ni watu wamezoea, walikuwa nafikiri uteuzi wa cabinet utafanywa vile ulifanywa 2013. Kama kuna tofauti ya mpangilio, kuna watu ambao wamezoea, ukiona kitu tofauti unaanza fununu ati kuna hii na ile. Sioni. Kusema ukweli, mimi mwenyewe sioni.
Tutakuwa tunaangalia baadhi ya majira tu ndani ya baraza hilo la mawaziri baadaye kidogo, lakini kwa sasa tuendelee na swala zima hilo la usajili wa wanafunzi katika kidato cha kwanza, na naarifiwa kwamba mwandishi wetu Makori Ongechi yuko katika shule ya upili ya wasichana ya Alliance ambako amekuwa akifuatilia zoezi hilo. Makori, kama unanipata kwa sasa, yepi yanajiri kwa wakati huu?
Safi na kupata kwa njia iliyo safi kabisa, Salim Swaleh, kama ulivyosema, nikikujia moja kwa moja kutoka shule hii ya wasichana ya Alliance. Kwa sasa shughuli nzima ya usajili wa wanafunzi ambao ndio kwanza wanaingia katika mwaka wao wa kwanza ama kidato cha kwanza inaendelea, na niseme kwamba imeshika kasi, na labda kama mpiga picha wangu atakuonyesha kidogo hali ambavyo ilivyo kwa sasa, ni kwamba nyuma yangu ni wanafunzi na wazazi wao ambao wameketi kusubiri shughuli hiyo nzima ya usajili iweze kuendelea. Tukiarifiwa awali wakati tulizungumza na naibu wa mwalimu mkuu katika shule hii akituarifu kwamba tayari wanaendelea kwa shughuli hiyo kwa njia ya ufasaha. Kwa hivyo Salim, inaendelea shughuli hiyo hadi kwa sasa, na ningependa nizungumze na baadhi ya wazazi ambao wamewaleta watoto wao katika shule hii moja kwa moja waweze kutuelezea labda hisia zao kwa ufupi. Hebu njoo tafadhali upate kuzungumza nami. Tuelezee kwa ufupi, umeleta mtoto wako hapa leo, hali ikoje?
Kwa majina yangu kwanza kabisa ningesema naitwa Harrison Njoroge kutoka sehemu za Kitengela. Nafurahi sana kwa kuleta mtoto wangu hapa. Nashukuru Mungu pia kwanza kwa sababu ya kutuwezesha na pia kumwezesha yeye kupata hizo marks ambazo zimewezesha kufika katika shule hii. Imekuwa ni matarajio ama desire yangu ili aweze kusomea hii shule, kwa sababu najua kwamba ni shule nzuri, kulingana na vile naona ni shule nzuri na kulingana na historia yake ni shule nzuri. Kwa hivyo nafurahi kabisa na tena nashukuru Mungu kabisa kwa mtoto wangu kuitwa katika shule hii.
So shughuli kwa sasa inaendeleaje? Labda usajili, mmepanga foleni, mmeshughulikiwa?
Tunaendelea kushughulikiwa na mmoja wetu mzazi, mama yake ambaye ameenda kupanga laini. Ako katika hali ya kushughulikiwa katika kukabidhiwa, kukaguliwa fees, school fees. Ndio tutamngojea tutoke hapa, kisha baadaye tuende hiyo sehemu zingine za kukagua madocuments.
Safi. Salim, kwa sasa nitazungumza na baadhi ya wanafunzi, mmoja wao njoo karibu pate kuzungumza nami. Labda wanielezee hali ambavyo wanahisi kwa sasa. Unajua ni jambo geni na labda kupita kutoka shule ya msingi kuingia katika shule ya upili. Hebu nielezee unaitwaje na vipi umefika hapa leo?
Kwa jina ni Gloria Wanjiru Njoroge. Nimetoka shule ya St. Ursula Embu. Ilikuwa ndoto yangu kuja hii shule. Namshukuru Maulana kwa kuniwezesha kuja hii shule. Na ni matumaini yangu kuwa nitakuja hapa niongeze elimu yangu na niwe na nidhamu, niendelee vile vile nilivyokuwa shule ya msingi.
Wewe ulipata alama ngapi wakati wa mitihani ya KCPE?
Nilipata alama nzuri 415. Hayo yalikuwa matarajio yangu.
Na unatarajia labda nini kuwa nini katika siku za usoni?
Kuwa daktari, kuwashughulikia wagonjwa na hivyo sasa.
Aya, safi, asante Salim. Haja nizungumze na mmoja pia ambaye amesubiri hapa. Hebu nielezee unaitwaje na umefikaje hapa leo?
Naitwa Esther Kibe na nimefika kwa wazazi wangu, wamenileta, lakini hali ya huku ni utulivu tu, ila tunazidi kusubiria wale ambao wanalipa huko, lakini huku maisha ni mazuri, natarajia kuwa nitapata A baada ya miaka 4.
Wewe ulipata alama ngapi katika KCPE?
432.
Na unatarajia kuwa nini katika siku za usoni?
Natarajia kuwa mhandisi katika siku za usoni.
Safi, asante.
Salim, ni maoni hayo ya baadhi ya wanafunzi na wazazi ambao wamefika katika shughuli nzima ya usajili hapa katika shule ya upili ya wasichana ya Alliance, wakiwa wanatoa hisia zao tofauti, shughuli hiyo ikiwa imeshika kasi. Kumbuka kwamba awali tulizungumza na naibu wa mwalimu mkuu katika shule hii ambaye pia alituarifu kwamba ile ahadi ya serikali ya kupatiana vitabu vya bure tayari imetekelezwa na wao wamepokea vitabu hivyo katika shule hii. Hata hivyo tumezungumza pia na wazazi ambao wametuelezea hisia tofauti kuhusiana na ulipaji wa karo, ikizingatiwa kwamba karo zimesalia vile vile hazijabadilika licha ya lile ama ile agizo ya serikali kwamba wangeondoa malipo ya masomo katika shule za upili. Kwa sasa narejea kwako Salim Swaleh katika studio, nikiendelea kufuatia kwa ukaribu shughuli hii ambayo ni ya kipekee kwa wanafunzi ambao wanaingia katika kidato cha kwanza.
Naam, shukran sana, asante sana Makori Ongechi, ukiwa moja kwa moja unatujia moja kwa moja kutoka shule ya upili ya wasichana ya Alliance. Dr. Mugambi, bila shaka wewe ni mwalimu, umekuwa katika ngazi tofauti. Nataka tutakuwa tunamsikiza Asha Bikidusa kwa upande wa Pwani, mazingira yakoje, lakini kwa mukhtasari sana, zoezi kama hili linakuja katika kipindi ambacho mageuzi makubwa sana yameshuhudiwa katika sekta ya elimu.
Nafikiri kwanza asante kwa kunikaribisha pamoja na mheshimiwa kwa sababu ya mjadala kuhusiana na mambo ambayo ni muhimu. Pili, kusema kwamba mabadiliko kama haya katika sekta ya elimu ni muhimu, maanake tunajua sekta ya elimu ni nguzo muhimu katika maendeleo ya taifa lolote, hususan taifa kama Kenya ambalo ndio linajisukuma kufikia viwango vya juu. Kutolewa kwa elimu ambayo ni ya bure kwa wanafunzi ambao watakuwa wanaingia katika shule za upili kutwa, kwanza ieleweke, manake nafikiri kuna tofauti, kuna tatizo kwamba hawakuelewa kwamba ni zile shule za kutwa au zile ambazo si za kutwa, lakini kitengo ambacho kitaanzishwa mwaka huu hii leo, ambapo wanafunzi wataingia katika kidato cha kwanza na wawe wakienda nyumbani wakirudi shuleni, ndio ambao watakuwa wamelipiwa na serikali kitengo au sehemu hiyo kuhusiana na masomo. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo yatahitaji malipo. Kwa mfano wale wanafunzi wakiwa shuleni watahitaji kula, watahitaji sare za shule. Kwa hiyo wazazi watahusika na mambo fulani, lakini kuhusiana na masomo yenyewe shuleni, wale wanafunzi wataweza kufika shuleni na kuweza.
Kuna mjadala mpana sana kuhusiana na ahadi ya serikali ya elimu bila malipo.
Naam. Naam.
Wengi wanahisi kwamba ilikuwa ni ahadi ya kisiasa. Wengi wanasema kwamba hata katika shule zenyewe hakuna ule uhalisia wa kivitendo ambao unafanyika. Wacha tumsikize Asha Bikidusa kwanza akiwa Mombasa. Asha, labda kama unanipata kwa mukhtasari sana, tangu asubuhi umekuwa katika baadhi ya shule ambazo zimefanya vizuri katika mtihani huu wa kitaifa wa KCPE ambao umekamilika majuzi na matokeo kutolewa. Kwa sasa uko wapi na labda wazazi wanazungumziaje zoezi la leo?
Naam, shukran sana Salim. Kwa sasa niko katika shule ya Light Academy iliyo la Nyali. Bila shaka Salim, utakumbuka kwamba katika mtihani wa KCSE mwaka uliopita shule hii ilikuwa bora zaidi katika kanda ya Pwani na vile vile ilikuwa nambari ya pili kote nchini kwa ubora. Na hii leo tangu asubuhi nimeweza kuzunguka katika shule tofauti tofauti na hivi sasa nimekita kambi katika shule hii, na wazazi wameweza kuingia wakileta wanafunzi. Wazazi wameelezea furaha yao na matarajio yao, hasa vipi wanatarajia watoto wao baada ya miaka 4 ni kipi ambacho watakachopata. Na moja kwa moja itakuwa najiunga na mmoja wa walimu wa shule hii atuelezee, je, tangu asubuhi zoezi hili limekuwaje na ni wanafunzi wangapi pengine ambao wanatarajia waweze kujiunga. Na mwalimu, tueleze jina lako na tangu asubuhi mmekuwa mkipokea wanafunzi, zoezi hili limefikia wapi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Maika Mwanzori. Mimi ni miongoni mwa walimu katika shule hii ya Light Academy iliyoko Mombasa, Nyali. Nafikiri zoezi la leo la wanafunzi wa kidato cha kwanza kujiunga na shule hii limeenda vizuri sana. Kutoka asubuhi wameweza kufika hapa mapema kabisa wakiwa na wazazi wao, na tukawapatia mwelekeo ya vile mambo hapa yanavyoendeshwa. Wakiwa na wazazi wao tukaweka katika sehemu maalum, tukawazungumzisha na kuwapatia sheria za shule, na baada ya hapo Tukawazungusha wazazi katika sehemu tofauti tofauti ili waweze kuona majengo, waweze kuona mambo mengi ambayo kwamba huwa tuko nayo katika hapa shuleni. Kwa hivyo baada ya hapo tumewaruhusu wazazi kuweza kurudi nyumbani na tunaendelea kuwapatia mwelekeo wanafunzi ama wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Kwa haraka, ni wanafunzi wangapi ambao mnawatarajia? Na uzungumze tu kwa muktasar, mlikuwa nambari 2, mnahisi vipi na ni siri gani ya mafanikio?
Kwanza kabisa tunafurahi ya kwamba tulikuwa nambari 2 katika nchi hii yetu ya Kenya. Ni furaha kubwa kwa sababu hii ni historia ambayo kwamba tumeiweka, na malengo yetu hasa ni kuwa nambari 1 mwakani na hata kuendelea baadaye. Hawa ni watoto ambao kwamba wamejiunga na sisi leo, lakini tuna matumaini ya kwamba ufanisi wao ambao kwamba waliupata wakiwa class ya 8 ni ya kuendelea. Hapa watakuwa wanapata mwelekeo mzuri wa kimasomo ili wanapofika kidato cha 4 waweze kuwafikia malengo yao ya kimasomo na hata kwenda chuo kikuu wote kwa jumla. Nafikiri mipango yetu hapa ni mizuri kabisa, kwa sababu huwa kwa mara ya kwanza kabisa tunapopata wanafunzi kama hivi ni kuangalia ni mambo yapi yale ambayo kwamba huwa yanarudisha maendeleo ya shule nyuma, yanarudisha maendeleo katika matokeo nyuma, mambo pengine yanayohusishwa na sehemu kama za huku ambao wakati tunaambiwa labda kuna wakati mwingine kuna madawa ya kulevya, labda kuna ulegevu hapa na pale. Katika shule ya Light Academy tumejikakamua vilivyo kuhakikisha ya kwamba mambo kama hayo hayatatizi masomo katika shule hii. Hivyo basi yule anaingia kidato cha kwanza huwa tunamwekea mikakati, tunamsaidia na tunamweka karibu kama rafiki wa karibu kwa mwalimu, rafiki wa karibu kwa mwanafunzi mwenzake na rafiki wa karibu kwa mzazi wake pia, ili watu hawa watatu wanapokuja pamoja waweze kufanikisha malengo ya mwanafunzi.
Naam, asante sana. Nitakuwa haraka haraka tunajiunga na mwanafunzi. Na mtueleze majina yako na ulitoka shule gani na unahisi vipi kujiunga na kidato cha kwanza Light Academy. Angalia kamera.
Kwa majina naitwa Patrick Mvo Bongo. Na nilitoka tu hapa Light Academy Primary na nimekuja kujiunga na Light Academy Secondary, manake hii ni shule nzuri sana na nimefurahia sana kupewa hii fursa kujiunga na shule hii, manake unapoangalia takwimu hii shule inakuanga katika kilele za hizo shule bora bora. Sasa ni fursa ambayo sitaiacha iteleze, yani nitumie fursa vizuri, nifanye bidii ili niweze kufaulu maishani.
Ukimaliza kidato cha 4 ungependa kuwa nani?
Mimi ningependa kuwa rubani, manake hiyo kazi inanisisimua tu, yani inanifanya nihisi kama mtu muhimu kwa jamii.
Asante sana Patrick na kila laheri. Na Salim, kama ulivyoweza kusikia, tumeweza kuzungumza na mwalimu na vile vile mwanafunzi, na ameelezea ndoto yake kwamba anapomaliza baada ya miaka 4 pengine angependa kuwa rubani. Na wanafunzi hao kwa sasa wameweza kuzungushwa zungushwa na kutembezwa. Ukumbuke kwamba hii ni shule ya bweni, kwa hivyo wameweza kujua mabweni yao yako wapi, chumba cha maakuli kiko wapi, madarasa yako wapi, maabara, manake sasa itakuwa wanatumia maabara sababu wako katika shule ya upili. Wameweza kutembezwa na hivi sasa itakuwa naarifiwa kwamba itakuwa wanaenda kujipumzisha ili wapate chakula cha mchana. Na kufikia hapo, Salim, narudi kwako studio.
Naam, shukran sana Asha Bikidusa anasema kwamba kazi ya urubani huwa inamsisimua tu. Sijasikia hata mwanafunzi mmoja akisema anataka kuwa mwandishi wa habari. Shukran sana. Pengine Mheshimiwa Kivuti, kuna kama ilivyokuwa inaonekana elimu kwa kiwango fulani imepatwa na wimbi na dhoruba kidogo ya kisiasa, kwa sababu kwa sasa hivi baraza ambalo limeteuliwa, aliyekuwa ni waziri wa elimu sasa ni kaimu waziri wa elimu, na sasa anaonekana kama anapelekwa zaidi kwa upande wa usalama. Watu wanahisi kwamba kuondolewa pengine Matiang'i katika wizara ya elimu kunaweza kukarudisha nyuma yale maendeleo na yale mageuzi yameshuhudiwa katika sekta ya elimu. Labda kauli yako.
Hiyo sio kweli. Unajua kama Matiang'i ni performer, aliperform mahali kwingineko alikuweko, na sasa kama amepelekwa kwa usalama, na tunajua usalama wa nchi, hiyo ni number one. Naunga mkono rais kwa hiyo. Kama hiyo Matiang'i atatiangi huko, eh? Hii maneno ya Al-Shabaab na nini nini, Kenya itulie. Unajua usalama ukiweko, mambo ingine yote inaingia mahali yake.
Kuna wale wanadhani kwamba kazi pengine ama wizara ya usalama wa taifa ina watu wengi wanaweza wakafanya, lakini elimu na mageuzi yaliyoletwa Matiang'i peke yake ndiye ana
Nani alisema Matiang'i kazi yake ni elimu? Alianza akiwa na ICT ministry, akatoka hapo akaenda ardhi, akatoka hapo akaenda elimu. Sasa Labda rais ameona huyu mtu ako na mbinu za kugeusha nchi, tumpeleke hapo kwa usalama, tuone kama atasaidia mambo ya usalama. Na hiyo nafikiri ni sawa.
Dr. Mugambi.
Na hata tukisema namna hii, nani anasema hakuna mtu mwingine Kenya ambaye anaweza kuleta elimu ikawa hata zaidi ya Matiang'i?
Ndio.
Umefikiria hiyo? Jaribu mtu mwingine, kuna mtu najua akiingia pale elimu hata itapita huko kwa Matiang'i.
Haja
Sitasema ni nani.
nimezubaa kidogo.
Siwezi.
Nimezubaa kidogo manake kuna rafiki yangu ananiambia hapa hakuna mwingine. Daktari, ndio.
Nani anasema hivyo?
Nafikiri kile ambacho mheshimiwa anasema ni kweli kwamba uwezo wa mtu hauwezi kujulikana iwapo hajapewa nafasi hiyo kutekeleza wajibu fulani. Na wapo watu wengi, wapo Wakenya wengi ambao wanaweza kufanya kazi za namna nyingi. Mheshimiwa Matiang'i amepewa fursa ya kufanya kazi hiyo na amefanya katika wizara mbalimbali na ameonyesha uwezo. Kwa hiyo kwa hakika kama alivyosema, usalama wa nchi au usalama wa binadamu unakuja kwanza kabla ya mlo, kabla ya elimu. Kwa hivyo tukipata utaratibu na utulivu katika usalama wa nchi, basi hayo mambo mengine yanaweza kuendelea. Vile vile tukumbuke kwamba Daktari Matiang'i alipokuja katika elimu, hakuna mtu, wengi hawakufahamu kwamba anaweza kufanya kazi namna ile. Wala alipoingia katika usalama watu walitilia shaka, walianza kusema huenda asiwezi. Lakini sasa ameonyesha kwamba anaweza. Kuna na wengine wengi ambao wako katika masuala ya elimu, ambao wako katika sekta hiyo, ambao wanaweza kupewa ili kuendeleza. Tena tukukumbushe kwamba nikukumbushe ndugu kwamba juzi imesemekana kwamba wakati waziri akitutolea alama walizopata wanafunzi na matokeo mazima ya KCSE kwamba yale mageuzi na mabadiliko ambayo alianzisha katika sekta ile yawe ni mabadiliko ambayo yatakuwepo hapo kwa muda mrefu, ili atakayeingia awe anayatumia na kuyaboresha zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwamba yule ambaye ataingia atafaidika zaidi na kupata baadhi ya mabadiliko hayo na mifumo ambayo imewekwa. Na
Kuna wale wanahisi, na pengine Mheshimiwa Leni hapa atatuambia kwamba palikuwa na haja ya kuwa na transition, kuwa na haja ya kipindi cha mpito, kipindi cha kulinda yale mafanikio, zile natija ambazo zimepatikana katika sekta hiyo, na kwamba mtu muafaka zaidi alikuwa wa kupitia hicho kipindi cha mpito alikuwa ni Dr. Matiang'i.
Lakini unajua leadership sio lazima yule mtu ambaye amelenga njia akae pale ndio watu wapite. Vile Matiang'i kama kuna mambo ametengeneza kwa hiyo wizara ambayo ina faida kwa Kenya, wale wamefanya na yeye, unajua si yeye peke yake anafanya. Wale wafuasi, wale walikuwa wanafanya na yeye tayari wanajua hiyo policy imeenda namna gani, na kama itafuatiliwa, hata labda yule atakuja nyuma yake ataongeza hiyo mtindo hata iwe bora zaidi.
Na
Nafikiria au nayakilia, sivyo?
nasikia Matiang'i huyu huyu ambaye tunamtaja na tunamzungumzia yuko katika shule ya Jamhuri High. Bila shaka picha hizi zinakujia mtazamaji ni za moja kwa moja kutoka shule ya upili ya Jamhuri, ambapo waziri wa elimu, waziri kunradhi wa masuala ya ndani na vile vile ni kaimu waziri wa elimu anaendelea kufuatilia shughuli zima ya kuwasajili wanafunzi wa kidato cha kwanza kama katika hali ambayo zoezi hilo limeanza katika maeneo mbalimbali humo nchini. Ni picha hizo bila shaka za moja kwa moja, kama tunaweza tukapata sauti kidogo kutoka upande huo.
From here. Hapa karibu. Easily.
Unatembea ama unakuja na gari?
Okay. Okay, very good. Lazima ikujue kama nusu saa hivi kuja, sio? Very good.
Na wewe?
Umeshughulikiwa kila kitu.
Ndei.
Very good.
Where from?
Na wewe?
Where do you commute from?
Day from?
Huruma.
Huruma. Very good. Wonderful. And you, my friend?
I'm fine.
From?
Huruma.
Huruma.
Yes.
Very good. So you are commuting?
Yes.
Oh, good. And you? From?
M. So you are boarding?
Embu. Yeah.
Boarding.
Yeah. Okay. Very good.
Okay.
All right. All the best. Enjoy yourselves. Thank you very much.
We just wanted to have a minute with you.
Yeah.
Kindly, what brings you to Jamhuri?
Well, my friend, you know what is happening in the country.
Mr.
Yes.
Waziri, I want to ask you something.
Yes, please go ahead.
There is this thing that we are supposed to come with our kids, but we didn't buy mattresses, so I don't know what will happen.
Your child is admitted to the boarding section, isn't it?
Yeah.
Okay. No, don't go back. That we will arrange. Our officers are here. I will instruct them that we find a way of, taking care of it. Because if you have to go back again to look for a mattress,
No, because in the form that we were given, there is nowhere where it's written that we have to buy mattress. So I was wondering, is the school giving us mattress or we should come and see something here?
No, then you must be getting a mattress in the school, because the school, where is the principal? Hey, this parent says she did not come with a mattress. So you providing mattresses?
Mattress we are providing. So we are giving you, no.
Ah, because I was thinking maybe we are going to sleep down.
Bed and mattress is ours. As a school, I think from the boarding fee, I think we can be able to manage that.
Yeah. Yeah, no problem.
So they're going to get new beds and new mattresses.
Okay, good.
Yeah.
Wonderful.
So don't worry about that.
So, mommy, you're all set, eh?
Thank you very much. All set.
Wonderful. Good.
Thank you. Thank you. Good day.
Yeah. Mm.
Salimie.
Hi, how are you doing?
Fine.
What's your name?
Hussein.
Hussein. Good. Boarding or day?
Body.
Boarding, very good. Where did you come from? Where did you sit your KCPE?
Aga Khan Primary.
Khan Primary. Okay, across the road. Oh, so you have always been in this general neighborhood. You're happy? Very good. Welcome. Thanks.
All right.
Yes.
Yeah, so kindly tell us what brings you to Jamhuri High School.
No, well, my friend, you know what is happening in the country. I mean, how can you ask me what I'm doing here? I mean, you can see Form ones are being admitted, and we came along to see how the process is going. Yeah.
Okay. In terms of, has there been any issue with regard to Form ones who have been joining, especially for the day scholars?
There is no issue, as you have seen. There is no issue at all. That's why we are moving around the schools, and we are going to be doing this for the next 2 weeks. We here means all of us in the Ministry of Education, both the headquarters staff and the field staff, because we want to be sure that the President's 100% transition program has succeeded. The President is very keen about this to ensure that all our kids who sat their KCPE exam last year have been admitted to Form 1 this year. And you can see a school like this has actually increased their enrollment and added about two new classes to the classes they had last year, because we are trying to accommodate all our children in secondary school. We are trying to see how the process is going on, and so far so good. I mean, they've almost admitted half of their students since they start in the morning, and we have agreed the principal is very keen and he has a good plan that by 2 o'clock he'll be probably done admitting everyone, so that the parents who have traveled from outside of Nairobi can have time to go back. Yeah. So there is no issue at all. I mean, we've clarified the issues where parents raise questions like, what does free day secondary education mean? It means that every one of our children who come here, especially those who are coming to the day wing, they just walk in and walk back home. They're paying nothing. The government has paid 22,240 tuition for all our children in schools. Those who are coming here as day students, they are not paying anything, and they will get 6 textbooks or 6 core books for 6 subjects when they arrive. So basically, that is it, and they will be learning for free. And the issue of lunch is an arrangement that the parents make themselves with their children. I know that there are schools where the parents may want to organize themselves as a group and discuss how they will give their children lunch. That's fine. They will decide that. But that is not an expense that the school is supposed to be involved in. And we are asking all our principals across the country not to ask for lunch money. Because in day schools, some parents will actually prefer to give their children packed lunch. And that's what it means to have free day secondary education. You know, you'll give your child packed lunch, they wake up in the morning, they go to school, they come back in the evening. And you're not paying anything because the government has paid the tuition fee of 22,240 for every child across the country. So it's working well. I mean, I'm grateful. The principal here is working hard, and because, you know, everyone reported today. You know, in the past people would report for 2 or 3 days. But because everyone has reported today, the little challenge of delay here and there is purely understandable. And I'm happy about the arrangement the principal has made, so everything is okay. Yeah. So thank you. Yeah. Good. How are you, my friend?
Na bila shaka mtazamaji, huyo alikuwa ni waziri wa masuala ya ndani na kaimu waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i akiwa anafanya ziara ya kutathmini hali ya mambo katika swala zima au zoezi zima la kuwasajili wanafunzi wa kidato cha kwanza, zoezi ambalo limeanza katika maeneo mbalimbali, katika shule mbalimbali Nchini leo asubuhi, akitoa ufafanuzi kuhusiana na nini hasa maana ya elimu ya bure kwa sekondari, hasa kwa wale wanafunzi wa kutwa. Kumbuka ni jambo geni ambalo limekuja katika swala zima la mageuzi katika sekta ya elimu, swala la wanafunzi kuwa wakutwa katika shule za kitaifa, na wazazi sasa hawatatakiwa kulipa chochote, na wanafunzi na walimu wakuu katika shule hizo kwa ajili ya wale wanafunzi ambao wanafanya masomo yao ya kutwa, wameambiwa wasiitishe hata senti kwa ajili ya chakula cha mchana. Tunakwenda mapumzikoni na tutakuwa tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.